Alexander TV for professional update.
Ya, kama ninavyofuatilia wakina sijui Wizgenge na Nyambe sijui.
Na Nyambi. Kwa hiyo hapo ndo nitaka kufika, maana mimi najua Jackson ni mfuatiliaji wa sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo chochote ambacho kinaendelea lazima anakuwa updated, anakuwa anajua. Huo mtafaruko kati ya Nyambi na Wizkeng, wewe unauonaje?
Kiukweli kwanza kuzungumzia naona ni jambo moja la hatari. Sema nitazungumzia kwa sababu umeuliza, ila sikutaka kulizungumzia.
Ni kama ushauri.
Yeah, sikutaka kulizungumzia kwa sababu sioni wanachokifanya zaidi ya ujinga tu. Sioni wanachokifanya zaidi ya ujinga tu.
Yeah, yani bonge la toto napenaga mideko kifani chuchu dede. Eh bwana, inakuwaje? Mimi kwa majina naitwa Danny Brown toka The CRK Family. Ni kwamba tu mimi ni msanii mmoja wapo ambaye nafuatilia sana TV ya Alexander.
Yes bane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa bane, kwa siku ya leo tutapiga story na moja kati ya wasanii ambao wanafanya poa, namzungumzia star kutoka Panoramani Entertainment, Jackson wa Kizazi Kipya. Leo tutapiga naye story ndani ya Alexander TV Online. Tuko na picha behind the camera, story kibao na Jackson wa Kizazi Kipya. Nakuaje blaza?
Shwari mwanangu.
Uko freshi?
Sure.
Muda kidogo hatuonani.
Ni kweli kama kawa.
Ah, show show. Mara ya mwisho ilikuwa ni 77.
Ni kweli.
Ya, yeah.
Nakumbuka ilikuwa ni Sabasaba mara mwisho ya.
77. Ah, lakini hapa kati nimeona kidogo ulikuwa na ulituambia kuwa unaugua, ulikuwa unasumbuliwa nini?
Da, ni kweli nilikuwa tabani sana.
Okay.
Yaani sema tu nilienda Sabasaba huku nikiwa naumwa.
Yeah.
Ila nilitaka niende nikafanye vile kwa sababu ya kuweza kuwafurahisha mashabiki zangu na ni kitu ambacho tumekiandaa.
Yeah.
Kwa hiyo isingekuwa vizuri nishindwe kutokea pale.
Mhm.
Kwa hiyo ilibidi nijitokeze, lakini japo nilikuwa kwenye hali ya magonjwa, na ndio kwa maana kwangu mimi naweza sema sikuwatendea haki sana mashabiki zangu kwa sababu vibe ilikuwa chini kulingana na
Mhm. Okay. Mm. Hali ya
hali ya afya ilikuwa haipo vizuri ya kiukweli.
Mhm. Sawa, nimeona pia mimi nitataka kwanza kuanzia kwenye akaunti yako ya Facebook, page yako ya Facebook. Pale kuna post nyingi ambazo zimefika pale. Kinyume na hapo, kwanza post ya kwanza nitaanza kuuliza, waga unafanya promotion ya mambo kama vile mziki na nini? Cause mimi naona asilimia kubwa unamalizia na hiyo.
Na promotion ya mziki hiyo siifanyi.
Yeah.
Nilisema unajua zile peji za Facebook mara nyingi huwa zinachezewa na watu wengine.
Yeah. Okay.
Ila yule ambaye anafanya vile ni promoter wangu.
Ni promoter wako.
Sio mimi ambaye ndiye nayepost vile, lakini yule ni promoter wangu.
Mhm. Mhm.
So yeye ana uwezo wa kupromoti kitu kupitia ile peji yangu, ana uwezo wa kupromoti kitu kupitia peji nyingi sana.
Mm. Mm.
Ana peji ya Instagram, ana peji ya TikTok, ana peji ya YouTube pia anayo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo ni promoter wangu, yeye ana uwezo wa kupromoti vitu kama kadiri ya gisi kazi yake yeye ilivyo kama promoter.
Mhm. Okay.
Lakini kwangu mimi no, mimi sihusiki.
Hauhusiki. Ina maana yeye anahusika na kazi zako, yaani ni mtu, ni mwanafamilia mwenzako.
Ndiyo, ni mwanafamilia ambaye anahusika na mambo yangu. Kwa hiyo anahusika na kupromoti kazi zangu.
Oh, yeah.
So akipata kazi nyingine anaweza akapromoti.
Mhm. Lakini naona ni kama vile kuna utofauti sana na wasanii wetu, kwa sababu wasanii wetu wakimiliki kama vile page waga wanakaa wenyewe kidete. Kwako kwa nini utokee na promoter?
Unajua nini? Ni kulingana pia na vipaji vinatofautiana.
Yeah. Okay.
Mimi ni msanii, kazi yangu nifanye tukio, lakini pia promotion inahusika na mtu mwingine.
Mm. Yeah. Kuna mtu anahusika.
Ina maana ni kujipanga. Ni mtu ambaye unajipangaje kwa ajili ya hivyo.
Mhm.
Yaani kila mmoja unampa nafasi yake.
Nafasi yake
Kwa hiyo yule kwa kupromote ana uwezo. Kwa hiyo ndio maana akapewa nafasi hiyo ya kupromote mambo yangu.
ana uwezo. Mhm. Nimeona pia kwenye page yako ni kama sasa hivi una watu 42,000, K42. Kitu kama hicho kwanza kwako wewe kinamaanisha nini?
Na kitu kama hicho kiukweli ni hatua kubwa.
Okay.
Kwanza ni hatua ndefu sana, tena ndefu tena kubwa zaidi ambayo tunaifanya.
Mhm. Yeah.
Halikadhalika pia ni kulingana na watu, upokeaji wa kazi zangu ambazo wanaziona, pia na upokeaji wa msanii wao, kunipenda na kuendelea kufuatilia mambo yangu, na ndio kwa maana wamefikia kiwango hicho.
Mm. Mm. Yeah. Mm. Oh yeah.
Kwa hiyo ni uzuri wa kazi ninazozifanya ndio kwa maana wanafikia hivyo.
Okay. Oh yeah. Yeah.
Yeah.
Nimeona siku zilizopita kwenye WhatsApp status yako uliachia picha fulani ukaandika ndoa ni kitu cha msingi. Lakini tofauti na hapo pia kwenye page yako ya Facebook kuna taarifa ambayo ilitokea pale wakaandika kuwa leo acha ni wajibu wote wanaoongelea sanaa Wanaongelea sana picha hii. Hii ni picha tu, sio ndoa. Kitu kama na hicho, kwa sababu kulikuwa taarifa nyingi umeandika hapo. Kwa nini ulitokea na kitu kama hiko?
Ni kweli nilifanya hivyo kwa sababu wakati nilivyopiga picha zile kuna kipindi fulani niliwahi kuiposti.
Okay.
Alafu watu kukawa mtafuruko fulani, wengine sijui imechukua mke wa pili, wengine sijui nini, sijui nini.
Yeah.
Lakini nilitaka kuwaambia kwamba ndoa lazima iheshimiwe. Hiyo hapo ilikuwa ni ndoa ya brother na huyo ni mke wa brother ambaye tulipiga naye picha.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo nilikumbuka kipindi ambacho aliunga ndoa hiyo.
Okay. Okay.
Alafu mimi nilikuwa kama mshindikizi tunaita.
Okay.
Alafu ndo nikawa nimeposti ili kukumbuka, yani maana nilikumbuka ile ndoa ya brother, ndo nikasema ndoa lazima iheshimiwe.
Aha, ni kumbukumbu.
Yeah.
Labda mashabiki wakajiuliza huko huko. Tuendelee kwanza hapo hapo.
Ni kweli pia kwenye peji ya Facebook kama promota wangu naye alivyoposti akaona akaichukua na kuambia watu, maana anajua nini kinaendelea, ndio maana alitaka sasa afunguke ili awaambie vizuri kwamba hii ni picha tu.
Anajua nini kinaendelea. Okay.
Ina maana ni picha, sio kwamba ndo ndoa ambayo hapana, sio ndoa yangu hii, ila ni picha tu.
Blaza naye.
Kwa hiyo ndo akataka wafungulie ili waweze kuelewa.
Okay. Waelewe.
Yeah.
Labda mashabiki pale wakajiuliza kuhusiana na maisha ya kindoa, maisha yako ya ndoa kama vile Jackson wa kizazi kipya. Kitu kama hicho unaweza kuzungumzia vipi?
Na kiukweli mimi sio kwamba sina ndoa, ina maana nina mke ndani, lakini ndoa ile ya kwenda kufungishwa kanisani sijui nini, hiyo sijawahi kufanya.
Una mke. Hujawahi kufanya.
No, sijawahi kufanya.
Wewe ni mmoja kati ya vijana ambao hawaamini sana katika ndoa.
Na kiukweli naona hilo swala waga siliamini sana.
Okay.
Ya maana mna uchacho ndani yake. Bora uchukue tu mzigo wako, mmekubaliana basi fresh nyumbani, wazazi wamekubaliana, tunafanya ndoa ya kimila.
Yeah.
Lakini ndoa ya sijui kanisani nini, no.
Kanisani.
Hiyo si
Alichokiunganisha Mungu
wanadamu wanakitenganisha siku hizi.
siku hizo anakitenganisha.
Ndio.
Da, kweli.
Yeah.
Lakini wewe kwa nini haujaamini sana katika ndoa za kanisani?
Kwa sababu sio kwamba siamini sana, lakini naona mna uchachu sana.
Yeah.
Ina maana mna vitu ambavyo havijakaa poa ambavyo mimi siviamini amini sana.
Havijakaa poa.
Yeah.
Kwa ndoa ya kanisani hapo kwa Jackson tusitegemee.
Hamna.
Hamna.
Hamna kabisa kitu kama hicho.
Okay.
Mimi nishaoa tayari muda mrefu.
Ushaoa na imeisha hiyo.
Nimefanya kimila.
Kwa upande wa kimila pia naendaje labda?
Upande wa kimila naona ni fresh, maana ni maelewano kati ya familia mbili. Wanapokuwa wanaelewana basi kitu kimeisha hicho. Umetoa mahali yako.
Yeah.
Basi kwetu wanajua, wajomba zangu wanafahamu, kwao wanajua, wajomba zake wanafanya taratibu wa kifamilia, ndoa ya kimila.
Yeah. Utaratibu wa
Kwa upande wangu naona iko fresh sana.
Iko fresh sana.
Yeah.
Tofauti na kikanisa kanisa kile.
Yani tofauti na kikanisa kanisa nini, mambo mengi.
Mambo mengi.
Sawa.
Au ndo ile kukwepa gharama blaza.
Na no, sio kwamba mtu nakwepa gharama.
Eti kule nitaombwa pesa nyingi sana.
No, sio hivyo. Hata pia hata ndoa ya kimila pia unaombwa hela nyingi.
Watu lazima wale shela nini.
Maana hata hivyo inafikia hatua mtu unatoa mahali sio ndogo. Unatoa mahali ni pesa nyingi. Umeona? Kwa hiyo hata ndoa ya kimila pia unatoa ni hela.
Okay.
Sio kwamba mtu unakwepa gharama. Lakini kiukweli mimi si, yani haijanibariki sana ndoa za kanisani, tuvae sijui shungi.
Okay. Yeah, yeah.
No.
I make sense.
Kwangu naona hapana.
Sawa, mimi najua Jackson ni mmoja kati ya vijana ambao wanafanya sanaa, ni wasanii, lakini wanaamini sana katika dini, kwa sababu asilimia kubwa nishawahi kukutana wewe mara kwa mara unaelekea kanisani.
Yeah.
Lakini unapozungumza kuwa maisha yako ya ndoa haujajikita sana katika maisha ya kanisa, ndoa iungwe kanisani, kitu kama hicho hakiasiri maisha yako ya kiimani?
No, akiasiri maisha ya kiimani, maana hata mchungaji wangu sidhani kama aliunga ndoa, maana alifanya kimila.
Yeah. Serious.
Yes. Mimi zamani bwana, na unajua nini? Tunaenda na kitu kama zamani hivi.
Okay.
Zamani vitu kama hivi vilikuwa viwepo vya watu sijui muvae shela, sijui nini, mvimbe kule, sijui mbarikiwe, sijui no.
Mvimbe hivi. Oh yeah.
Zamani ilikuwa hiyo hiyo kimila tu. Nampenda mtoto wa fulani. Kwa hiyo mtoto anakuwa kuwa huku mshajua kwamba ule ni wa huyu.
Ni wa huyu. Da.
Yeah.
Kwa hiyo na hivyo hivyo ndivyo itakavyokuwa, ndoa imebarikiwa hiyo.
Mhm.
Wazee wanachukua, wanaelewana, vitu kama hivyo, kitu kimeisha.
Oh yeah.
Lakini siku hizi ndo yakaja sasa maswala sijui ya kanisa.
Mm.
Kwangu naona kama kujionyesha tu.
Pande boda.
Mpande bodaboda, sijui mkodi magari nini.
Tu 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 tu.
Vya zamani. Yaani hivyo mimi kwangu naenda kimila.
Yeah. Lakini kama unazungumza kuwa kimila, kwa sababu pia nishawahi kusikia kuwa awali kulikuwa ile tabia ya mwanangu amependa, mimi nafikiria mtoto wa fulani pale yuko vizuri, labda baba akamapproach Jackson akamwambia naona mtoto wa fulani. Kitu kama hicho kwako kilitokea?
Zamani kweli kilikuwepo cha kusema kwamba baba wazazi ndo wanampendea mtoto wa kiume, lakini siku hizi ni utofauti sana.
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo hivyo vitu inakuja kuwa tena changamoto baadaye.
Mhm.
Unaona baba unampendea mtu, sasa hivi havipo.
Mm.
Sasa hivi ni watu wawili tu, kwa mkishaelewana basi njoni kwa wazazi mnahalalishwa.
Wapendane. Oh yeah. Lakini okay.
Na hicho ndio kilichonitokea mimi, na maana nilipenda ndio nikapeleka kwa wazazi, basi tukahalalishwa.
Oh yeah. Kwa hiyo ulipenda kwanza.
Lakini sijachaguliwa.
Lakini unafikiri kuna utofauti gani labda kwa upande wa makuzi katika ndoa, labda watu wakaishi muda mrefu? Kipindi kile ilikuwa ni kumpenda, baba anampenda mwanamke alafu anampropose kwa mwanaye. Labda unafikiri kuna utofauti gani? Kwa sababu tunaona siku hizi pia ndoa nyingi zinavunjika ingawa tunapenda wenyewe.
Na ni kweli, unajua nini?
Mm. Yeah.
Japokuwa tunapenda wenyewe lakini hatupo tayari kuoa. Ina maana ni tamaa zetu ndizo zinazotufanya tunaingia katika mambo kama hayo.
Serious. Mm. Yeah.
Inakuta mtu unaingia kwenye ndoa mapema wakati ilikuwa sio tegemeo lako.
Okay.
Kwa hiyo ndo lazima hiyo ndoa utaivunja.
Mm.
Ila ni tamaa tu ambazo zilikusababisha ukafanya hivyo.
Mm.
Kwa hiyo wengi wetu tamaa ndo tulizo nazo, lakini wachache ambao wanajikita kwa kuoa kabisa na anatulia.
Tamam. Mm. Okay. Ebane, kama kawa hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na my brother Jackson wa kizazi kipya right now ndani ya Alexander TV Online. Tuko na picha behind the camera, story kibao na Jackson. Nimeona pia umepromote cover fulani ambayo nazungumzia show ambayo imeandaliwa ambayo mshikaji Clam Vevo amesaini pale nchini DRC, na wewe ni moja kati ya vijana ambao watakuwa kwenye msafara. Hiyo issue ikoje kwanza?
Ya ni kweli ni kwamba Clam Vevo tupo
Mm. Mm.
naye, ni kwamba makubaliano yamepita vizuri, tofauti na ilivyokuwa kwa Kicheche.
Okay. Kicheche ya.
Ya Kicheche walikubaliana wao, lakini mimi nilihusika, ila sikuhusika asilimia zote kwa sababu nilikuwa nipo busy na mambo yangu.
Mm. Yeah. Yeah.
Ila kwa Clam ubize wangu kiukweli haupo, kwa hiyo nipo huru.
Upo. Upo huru.
Kwa hiyo nipo lazi kumshindikiza.
Mhm.
Pia tukafanya mkataba na waliomuita.
Mhm. Mm.
Nipo tayari kabisa kwenda na Clam, naenda naye, tutakuwa Kongo, tutakuwepo Kongo pia na ikibidi, lakini sina uhakika.
Mm. Mm.
Ilikuwa inatakiwa pia tuwepo na hapa, lakini ripoti itatolewa endapo kama kweli tutakuwepo hapa tutajuza, endapo kama hatutokuwepo basi itakuwa ni hivyo.
Mm. Okay. Mm. Okay.
Ya, nafikiri ni hicho kabisa kiukweli.
Mm.
Hiyo ni kweli, tupo pamoja na Clam, tunaenda kupiga kazi Makongo.
Yeah. Mm. Oh yeah. Lakini unapozungumza kuwa kwanza labda mimi nianze kujua kuhusiana na ishu yako na Clam. Mlianza kufahamiana wapi?
Clam kiukweli tulianza kufahamiana kwa kazi zetu tunazozifanya za comedy hizi.
Mm. Comedies. Mm.
Unajua mtu mkiwa tayari, mfano natoa mfano, mchungaji lazima mfahamiane, mjue kwamba we ni mchungaji wa dhehebu gani na huyu pia ni mchungaji wa dhehebu gani.
Mm. Yeah. Nafuatiliana. Mm. Mm.
So mimi Clam alinijua kwamba mimi ni mwanakomedia na mimi nikamfahamu kama mwanakomedia. Kwa hiyo ikabidi tuanze kubadilishana mawazo.
Oh yeah. Mhm. Okay.
Lile ambalo mimi limenishinda naweza nikamwambia bro hapa vipi, na yeye pia ananiambia kwamba ni hivyo ni hivyo, fanya hivi, kitu kinaenda.
Mm. Nipe ushauri. Mm.
Kwa hiyo tulijuana kwa hivyo.
Yeah. Lakini nimeona pia ilikuwa inasemekana kuwa atafika hapa kambini Nyarugusu. Niwe mwazi kwa sababu pia katika ile clip ambayo alikuwa ana promote kazi amezungumza hivyo. So labda hicho pia unaweza ukakizungumzia vipi?
Ni kweli hiyo plani ya kuja kambini Nyarugusu ipo, lakini siwezi kuiconfirm ya 100% kwa sababu unajua kambi na viongozi.
Mm. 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 Okay.
So, inatakiwa labda tufate kwanza, tufate utaratibu wa viongozi tujue itakuwaje.
Okay.
Na ndio maana nimesema kwamba ikiwa kwamba Viongozi mambo yameenda vizuri, basi hiyo itatangazwa rasmi kuwa atakuja, na hata pia hata mabango mtaiona.
Mm. Mm. Okay.
Lakini endapo kama imekuwa viongozi kumekuwa utofauti kidogo, basi pia haitokuwepo.
Mm.
Nafikiri wategemee vitu, wategemee jibu mbili, kuwepo au isikuwepo.
Haitokuwepo. Okay. Oh yeah.
Nafikiri ni hivyo zaidi.
Lakini kwa upande wako pia unafikiri au unatathmini vipi utofauti wa comedy kati ya Clam na Kicheche?
Klamu anaweza.
Clam anaweza.
Klamu anaweza.
Oh yeah.
Klamu anaweza sana.
Mhm. Mm.
Yupo juu zaidi ya Kicheche, lakini sema Kicheche ndo anamuovertake kwa sifa.
Na Kicheche.
Ina maana watu wanamuelewa sana Kicheche kuliko Klamu, lakini kwa ujuzi wa comedy Klamu anaweza.
Mm. Clam. Okay. Mm. Clam anaweza sana tu.
Yeah.
Okay.
Bila kwa jina Kicheche ndo kidogo anamuovertake.
Ana overtake jina tu.
Jina.
Okay. Sawa, labda pia tuzungumzie, mimi mara nyingi sana waga napenda sana kuzungumzia kuhusiana na kazi ya hapa nyumbani. Wewe mwenyewe unaionaje?
Kazi ya hapa nyumbani sasa hivi sielewi elewi.
Mm. Uielewelewi.
Ya maana naona kama imekuwa mkiwa wawili ambao hamuelewani kitu kinaenda hicho.
Mm.
Yaani sielewelewi sanaa naipeleka wapi au inakuwaje kwaje.
Mm. Eh.
Na maana sielewi kama ndo mziki wa sasa, kama watu wanaiga.
Mm. Mm.
Yaani sipati picha ya sanaa ya hapa kama ikoje kiukweli. Maana sielewi kiukweli.
Mm. Mhm.
Yeah.
Ndo hapo ambapo nilitaka kufikia. Hivi bifu zinapushi sana katika sanaa?
Bifu hazifanyi chochote, maana mwisho wa bifu ni kuzima.
Ni kuzima.
Ina maana kuisha mazima kabisa.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo bifu sidhani kama bifu ina uwezo wa kufanya chochote ya kumfanya mtu kaenda mbali.
Mhm.
Maana mziki wa bifu unasikilizwa na vijana wenzako tu.
Mhm.
Wazee hawafuatilii mziki wa aina hiyo.
Mhm.
Mfano uanze kumtukana mtu sijui matusi ambayo hayaeleweki, sijui lolabino, lolabino.
Mm. Mm.
Hivi na ni baba, mtu mzima, mzazi nani ambaye atakaa kwenye kideo afu anaangalia mziki wa upumbavu kama huo?
Mm. Mhm.
Hakuna.
Okay.
Hakuna anaweza kuangalia, lakini wanaangalia vijana wenzako tu.
Mm.
Ndo yeye wanashobokea yale matusi.
Wanashobokea.
Si unajua tena ujana wa sasa hivi wanataka sana vitu vya aina hiyo.
Mm.
So lakini kwa mtu mzima ambaye ana familia aweke mziki wako ili aangalie yale matusi unaoongelea ni vigumu.
Mm. Mm. Ni vigumu.
Na huo ndo mwanzo sasa wa kuzima.
Kwa kuzima.
Kwa hiyo sanaa ni kweli, sanaa ya hapa inapokwenda sio.
Hatuna baraka tena. Mm. Okay.
Naona imeenda kuzima.
Yeah. Katika haya matusi pia ushasikia labda kijana mmoja akamshambulia mwenzake labda kwa siku hizi?
Ya kama ninavyofuatilia wakina sijui Wizgenge na Nyambe sijui.
Na Nyambi. Kwa hiyo hapo ndo nilitaka kufika, maana mimi najua Jackson ni mfuatiliaji wa sanaa.
Yeah.
Kwa hiyo chochote ambacho kinaendelea lazima anakuwa updated, anakuwa anajua. Huo mtafaruko kati ya Nyambi na Wizkeng, wewe unauonaje?
Kiukweli kwanza kuzungumzia naona ni jambo moja la hatari. Sema nitazungumzia kwa sababu umeuliza, ila sikutaka kulizungumzia.
Mm. Ni kama ushauri.
Yeah, sikutaka kulizungumzia kwa sababu sioni wanachokifanya zaidi ya ujinga tu.
Yeah.
Yani hawaelewi na utu uzima wao. Isitoshe ukiangalia ni watu ambao wameoea hapa hapa.
Mm.
Sasa mtu umeoea hapa ukweni, japokuwa tunafanya sanaa lakini pia tunatakiwa tuangalie familia na yenyewe inasemaje.
Mm. Familia.
So watu ambao mnaitwa kama wakwe kabisa, mna wanawake wenu mnaheshimika, ili muendelee kutupiana vijembe ambavyo havieleweki.
Mm. Mm. Mm.
It makes sense. Hata kama tunatafuta viewers.
Mhm. Mm.
Viewers unazitafuta kwa staili hiyo, ina maana umeshindwa.
Umeshindwa.
So ushauri wangu ni kwamba waachane na mambo kama hayo.
Oh yeah.
Hayatowapeleka mbali.
Okay.
Ina maana watasikika ni wa hapa hapa tu.
Mm.
Wakati wenzio sasa hivi wanatafuta waende mbali, ina maana uvuke hapo ulipo, utoke hapo uende sehemu.
Mm. Utoke hapa uende sehemu.
So sasa wewe ukianza mziki wa unamtaja sijui unamtaja mwenzio tu fulani, angalia macho yamekaaje, angalia sijui ukoje.
Mm. Mm.
Sio kwamba unamtusi, unamtapa kwa sababu ndivyo alivyo.
Mm.
So hauwezi kumbadili, maana Mungu amemuumba hivyo hivyo.
Mm. Oh yeah.
Sasa unambadilije mtu kama huyo?
Yeah.
Amekaa hivyo ndivyo alivyo, huwezi ukambadilisha, huwezi ukampa Mungu correction.
Mhm.
Amemuumba hivyo ndivyo alivyo. So hujamtusi, zidi umemwambia angalia gisi ulivyo.
Mhm.
Yes, ndivyo nilivyo.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo wanatafuta viewers kwa aina hiyo, lakini kiukweli waachane na kitu kama hicho.
Hakijakaa sawa.
Watafute mziki mzuri, waunde au sijui mashairi yameisha kichwani.
Content. Mm.
Watafute kitu. Kuna bado vitu ni vingi sana hapa, eh?
Mm.
Bado kuna mambo mengi sana ya kufikiria ambayo mtu unaweza ukaunda mziki wako na ukasikika na kila mmoja akasema kweli kabisa, hivi tomo echwa vile, hivi tomo ishi vile.
Mm. Mm. Mm.
Unakuta mtu hadi anasema ndiyo kabisa, ndiyo, haya ndio maisha tulionayo.
Mm. Content. Mm.
Kama wenzetu ambao wametoka Bunagana, kuna idea nzuri sana nimemsikia Wizgenge, sijui amewatukana, sijui ikoje, yani sielewi
Mm. Mm. Watukana.
wakati ni watu wa kupewa pole
Mm.
na issue ambayo imewakumba kule, na pia walikuwa ni watu wa kukaribishwa, kwamba anaunda kitu cha kuwakaribisha umoja, poleni kwa misukosuko.
Yeah. Mm. Umoja upale.
Hata na sisi ambao tumekutaniwa humu tulitoka huko huko kwa shida hizo hizo ambazo ziliwakuta.
Mm.
Kwa hiyo tuishi yani vitu kama hivyo unakuta hata mziki wake huko utapigwa sana, watafurahia.
Kwa tuishi pamoja. Yeah. Mm.
Wataona kweli wenzetu wametupokea kwa umoja na ushirikiano uliokuwa mzuri, lakini sio unaanza kuwatukana bachwa Bunagana nini na nini.
Mm. Mm. Yeah.
Ina maana anasahau kama Bunagana ni wapi, wakati yeye pia ni Mkongo. Ushaona mtu we uko kwenu umekimbia, ndio uko kwenye nchi ya kigeni, so ungetakiwa wakaribishe wenzio walivyokuja pia na kuwapa pole kwanza kwa umoja kabisa, wasanii wa nyumbani.
Mm. Yeah. Vizuri. Mhm. Eh.
Ilikuwa ni vizuri kuwatembelea wale. Mimi na hicho kiproject, ila sitasema sahihi.
Mhm. Okay.
Kama vile kuwatembelea nini, sio kwamba mimi nawapiga correction wanaowahudumia, hapana, lakini kwa kile kidogo cha kazi ambacho mimi ninakifanya, nikitoa kidogo yangu ili kuweza kuwasaidia, kuwapa pole, yani kulia pamoja na wenzetu inapendeza.
Kutembelea pale. Mm. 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 Napendeza sana.
Na sio kuwatukana. Kwa hiyo waache mziki wa matusi, waache mziki wa kutupiana vijembe, bali wafanye mziki ambao utampendeza kila mmoja.
Mhm. Mm. Fanye kazi.
Tufanye kazi, wafanye mziki ambao utamfanya kila mtu afurahie zaidi.
Mm.
Umeona, kitu kama hicho nafikiri itasaidia zaidi.
Okay.
Yeah.
Sawa. Katika hilo pia labda tuzungumzie kitu kimoja.
Yeah.
Kwa upande wako kama Jackson wa Kizazi Kipya, sasa hivi labda kuna project gani? Kwa sababu nimeona mara ya mwisho project ambayo ulikuwa nayo ilikuwa ni Mishinga.
Yeah.
Yeah.
Project ambayo inakuja sasa hivi ni project kubwa ambayo kwanza kuna Mishinga part 2.
Mm. Mm. Yeah.
Hiyo part 2 ya Mishinga inatakiwa na yenyewe fanyaje? Itoke.
Idondoshwe.
Ehe, alafu baadaye tunakuja na kitu. Kuna kitu ambacho nakuja nacho tukiwa pamoja na Kaluta Zezeta.
Yeah. Okay.
Yeah, ila ni cha kwangu mimi.
Ni cha kwako wewe. Mhm.
Ila sitakiongelea saa hii maana watu wataona wenyewe.
Mhm. Yeah.
Yeah.
Kwa sababu tayari kuhusiana Kaluta umeshawajibu.
Yeah, muda mrefu sana hapo sina deni.
Hakuna issue. Mm.
So wasubiri sasa kazi ambayo inayokuja itakuja, ambayo ni kazi ya mimi na yeye tutaifanya, na tayari tushaingia kwenye mchakato wa kuanza kufanya kazi hiyo.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo muda sio mrefu nafikiri nitaitoa.
Oh yeah. Oh yeah.
Yeah.
Kwa ndo mambo ambayo yako mezani.
Yeah, pia kuna ngoma ambayo ipo kwa wale wanangu wanaotaka mziki.
Mm. Mm.
Kuna kitu kipo cha Baby Show ambacho takitwanga muda sio mrefu watu watakiona.
Okay. Cha watu wa Marekani. Baby shower.
Yeah, cha watu wa Marekani.
Ni connection hiyo.
Yawezekana.
Bidii hiyo. Shachapa pesa hapo.
Ya kawaida, si unajua tena ndugu zetu wanatusapoti kwa mambo madogo madogo, japokuwa sio vingi, lakini wanatupushi kidogo kwa ile wanayoipata, na wao pia wanatusaidia.
Eh. Ushirikiano. Mhm. Inasaidia sana.
Yeah, kwa hiyo kuna kingoma fulani hivi cha Baby Show kitatoka muda sio mrefu.
Mm. Mhm. Okay. E bana, kama kawa hapa na Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tumepiga story, tumeupiga mwingi na my brother Jackson wa Kizazi Kipya from Panoraman Entertainment. Kama kawis tuko na picha behind the camera, sina la ziada katika kupiga story na Jackson wa Kizazi Kipya. Tumezungumza kuhusiana na show ambayo itakuwa pale mchini DRC. Kwa atakuletea mambo makali, ataperform. Kwa ni kukukosha wewe shabiki wa Jackson wa Kizazi Kipya, au sio?
Kama kawa.
Kama dawa
Lazima nikinukishe man.
lazima utikise.
Sana tu. Unajua tena ni muda mrefu.
Mhm.
Alafu takuwepo Misisi.
Oh yeah.
Misisi ni muda mrefu sana.
Mm. Misisi ni muda. Mm.
Toka mwaka 2018 hivi.
Okay.
Hadi saa hii sijawahi tena kufanya kazi pale.
Mhm. Oh yeah.
Sasa ni miaka mingi hiyo. Kwa hiyo natakiwa tena niende nikatikise sana.
Utikise
Hata hivyo alkadhalika Uvira pale.
Uvira pale.
Uvira ni muda mrefu sana.
Kuna mahoteli makubwa pale.
Na yapo ndio, yapo.
Mm.
Na pale lazima tutikise nini vitu kama hivyo.
Mhm.
Alkadhalika nyumbani kwetu Baraka.
Mhm.
Ya isitoshe pia nafikiri tutaingia mpaka Nyange.
Nyange.
Nahisi inaweza ikawa hivyo.
Ya, ratiba hizo.
Hizo ratiba nafikiri ni nyingi sana. Alafu tutakuwa na mwana pia, tutakuwa na Kaluta tutaenda naye ambaye Tutakuwa naye pia kwenye msafara wetu, japokuwa hajawa kwenye cover lakini pia naye Sio wa kitoto.
Tutakuwa kwenye msafara. Sio msafara wa kitoto.
Yaani mambo ni makubwa sana ambayo kila mmoja atafurahi, atapenda, ataenjoy vya kutosha.
Ataenjoy sana. Ebane, sina la ziada. Mimi naitwa PI kama kawaida, tuko na picha. Bye bye.
Alexander TV for professional update.